Ujumbe tunaenda kusoma mchana wa leo, then Mungu atubariki. Amen. Nashukuru Mungu because this great day. Hallelujah. Nasoma na Kiswahili na Kizungu, alafu kisha baadaye nitahubiri na Kiswahili na Mungu atatubariki. Then spoke to Elijah unto the woman whose the son he had restored to the life, saying, Arise and go through and thy household and the sojourn whatsoever you can sojourn. For the Lord hath called for the famine, it shall also come upon the land 7 years. And the woman arose and did according to the man of God, as she went with her household. So he journeyed in the land of Philistines 7 years. And it came to pass and after 7 years end that the woman returned out of the land of Philistines, and she went forth to cry unto the king for her house and for her land. And the king talked with Gehazi, the servant of the man of God, saying, Tell me, I pray thee, all the great things that Elisha are done. And it came to pass, as it was telling the king how he had restored a dead body to life, that behold, the woman with the son he had restored to life cried to the king for the household and for her land. And Gehazi said, My lord, O king, this is the woman, and this is her son, whom Elijah restored to the life. Number 6, when the king asked the woman, she told her. So the king appointed unto her a certain officers, saying, Restore all that was her, and the fruits of the field since the day that she left the land, even until now. Tunaweza omba kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mfalme Yesu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Leo hii mchana, Mungu, ninakuinua na kutukuza, ninasema unastahili, maana Baba, kando na wewe hakuna mwingine Mungu aliye kama wewe. Bwana, ninakuinua ni kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana umenituma nikanene kwa watoto wako. Naomba Mungu ukanipe kibali tuna neema yako. Ni kwa ajili Bwana mimi siwezi bila wewe. Nanyenyekea miguuni pako ili Bwana na ukapate kuinuliwa, maana Baba unaponena Mungu wa mbinguni usikika. Asante ni kwa ajili ya neno hili. Asante Baba, nitumie kama chombo, nitumie Mfalme Yesu, nikatangaze injili ni kwa ajili ya utukufu wako, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mtu anaweza sema amen. Haleluya. Kuna kitu ambayo wakati Jehova alikuwa ananipatia this message akawa anikumbusha ya kwamba there are some people who are waiting the son to be born in their lives. But for those who are born again Christians, they are already having the son in their lives. Yani mtoto ako na wewe. Haleluya. So Bwana akawa akinikumbusha kwamba there are some things naenda kutendeka. It is not because of you, but because of the son. Hallelujah. Hallelujah. Can we appreciate God with a hand of praise? Come on, church. Nataka nikuletee injili. Yule mwanamke ambayo Elisha alipopua mtoto wake, maandiko yanasema, na sauti tena ikaja kwa mtumishi wake Bwana, na akaambiwa na Bwana, enda ukaambie huyu mwanamke aondoke pamoja na jamii yake, waende katika nchi ya Philistines. Haleluya. Kuna kitu mmoja hapa kinanitia moyo ya kwamba aliambiwa asiache jamii yake, waondoke na jamii yake, maana for the 7 years kutakuwa na disaster in the land of Samaria, yani njaa itaachiliwa. Mungu hakutaka wapate kumalizika, maana kuna ile wakati wa kwanza Baba amesave mtoto, hii ndio wakati.
Haleluya. Sasa wacha nikuletee injili.
Maandiko inasema wakati aliondoka akaenda katika mji wa Philistines. Biblia inaniambia for 7 years kukawa na njaa katika mji wa Samaria, na maandiko inasema akiwa katika nchi ya Philistines, Jehova tunayemtumikia akaendelea na kumtetea. Wacha nikuletee injili mchana wa leo ya kwamba mahali ulipo kwa sababu ya mtoto, Jehova ataenda kukutetea.
Kama unaamini shangilia
Bwana Yesu na makofi. Biblia inaniambia kwa sababu ya mtoto akiwa katika nchi ya ugeni akapata kibali. Wacha nikuambie mchana wa leo, Yesu ninayembeba ataenda kunitetea, atanipatia kibali hata nikiwa kwa ugeni.
Haleluya. Kuna kitu moja inanifurahisha.
After 7 years, Biblia inasema yule mwanamke akaanza kurejea nyumbani, na maandiko inasema wakati anaingia kwa ikulu akapata mtumishi wake Elisha anaitwa Gehazi, anaendelea kuongea na mfalme. What I don't know, huyu Elisha alipata nafasi kuingia pale nje, lakini ninaona kitu moja, kwa sababu ya huyo mtoto, Biblia inaniambia Gehazi akatumanwa.
Hey, hiyo vyombo leo zimesetewa. Mupe Bwana Yesu makofi mazuri jamani.
Haleluya, haleluya! Shangilia Bwana Yesu na makofi. Sijui wakati ule Elisha alikuwa wapi, lakini maandiko inaniambia Gehazi mtumishi wake Elisha alikuwa hashaingia kwa ikulu. Yaani kuna kitu moja hapa ninaona, kuna kitu kinaitwa anointing iliconnect mtumishi wa Elisha akapata kibali kuingia ndani. Wakati Elisha ako hai, maandiko inasema na Elisha akapea Elisha anointing ya kuongea na wafalme. The same anointing ikakuwa transferred kwa mtumishi wake Elisha, akaingia kwa ikulu, na maandiko inasema akiwa ndani ya ikulu akiendelea kuongea na mfalme, maandiko inasema yule mwanamke akatokelezea akiwa amebeba mtoto wake. Baada ya 7 years akaingia katika ikulu, na kwa sababu ya the anointing milango ya ikulu ikafunguliwa, akaingia ndani akapata Gehazi akiendelea kuelezea mfalme. Maandiko inasema hiyo communication ikasimamishwa kwa sababu ya mtoto.
I love the son. Napenda mtoto, maana mtoto nikimbeba bado kutakuwa na hiyo divine connection.
Alala, kutakuwa na divine connection. Maandiko inasema wakati mfalme aliona mama akaambiwa na Gehazi, simamisha kuongea, hata mwenye ninaongelea sasa ndio huyo amesimama katika lango. Wacha nikuambie mpendwa, miujiza yako ikienda kutokelezea mahali itakuwa inaandaliwa, kutakuwa na mtu amewekwa pale ili akasimulie kitakachotendeka in your very life.
Hii vyombo zimekuwa vile natakanga jamani. Oh. Mwathani Mungu wangu, hayedededede. Mungu wangu, hey my God, my God,
Haleluya. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna kitu moja inanifurahisha. Hiyo communication iliposimama, maandiko inasema akamwambia na yule mama, nilikuwa na kuelezea kuhusu Inasema muujiza uliotendeka miaka kama 5 iliyopita ukakuwa revived again na ukakuwa wakuwa discussed.
Yes.
Hapo ndipo mfalme akasema, kama huyo mama ndio aliyetendewa na Bwana, hata kuanzia sasa mimi ninaamurisha kilicho chake leo kikapata kurejeshwa, shamba zake leo zikapata kurejeshwa.
Oh yes.
Naomba Mungu akaamulishe mali yako ukapata kurejeshewa.
Yes. Yes. Amen.
Haiye. Oh, Biblia inasema na yule mama akaambiwa, kila shamba iliyonyang'anywa, iliyonyakuliwa na adui inaenda kurejeshwa. Na wacha sasa shamba, hata title deed zako zote zinaenda kurejeshwa. Naamini mpaka mabiashara zake zote zilirejeshwa, chochote ambacho ako nacho hakikarejeshwa kwa sababu ya mtoto.
Amen. Oh yes.
Because of the son, we are going to get what the devil has stolen from us.
Amen.
Kila ambacho kimenyakuliwa kuzimu tunaenda kukipata kwa sababu ya mtoto.
Yes. Amen.
As we are preparing to receive, not to receive, tumebeba mpaka sasa mtoto Yesu Kristo. Wanapoandaa, wanaandaa harusi za tarehe 25, tayari sisi tunaandaa kukumbuka baraka Jehova anaenda kuturejeshia.
Amen. Oh yes.
Maandiko inasema na akawa katika nchi ya Samaria akifurahia kwa miaka mingine.
Yes. Amen.
Haleluya! Naomba Mungu akatupatie kibali tukapate kuishi na kufurahia maisha.
Oh yes.
Baba anaenda kutupatia after this year, tunaenda kupata baraka. After this year, tunaenda kupata restoration. After this year,
Amen. Oh yes.
tunaenda kupona.
Amen.
Kama unaamini sema amen. Haleluya.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu na makofi mazuri. Simama na miguu yako, ukinyosha miguu yako miwili, ambia Bwana nakushukuru. Oh Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh Jesus. Ambia Bwana umtukuze. Ambia Bwana.